Jicho la Nyumbani.
Yawezekana moja kwa moja mtoto pofu ikaanza kutoka, sijui mtoto anaweza kageuka na kufa papo hapo.
Umemaliza.
Kwa sababu gani?
Okay.
Kwa sababu hukuheshimu mila na desturi. Wengine wanajidai kwamba pana, oh, Yesu ameshamaliza sijui nini na nini. Yesu hajaja kumaliza mila, hapana. Yesu hajaja kumaliza mila, kwa sababu hata Waisraeli wenyewe walikuwa na mila zao.
Walikuwa na mila zao, ndio.
Na walizifuata, na Yesu yuko, hata Yesu mwenyewe alifuata hiyo hiyo mila.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kwenda taratibu, na ili kwamba tusionekane kuwa labda tumeongelea tu wanaume, hata wanawake.
Okay.
Mwanamke uko ndani, una mume wako wa ndoa, una na watoto, lakini bado macho yako nje.
Yako nje.
Ukijaribu tu kufanya kosa, unaenda huku pembeni. Mwanaume mwingine tofauti na mume wako akakupa pesa, na hizo pesa ukazichukua ukanunua kitu chochote sokoni, aidha ukaemea, kwa sababu kuna wengine huwa wanafanya hivyo kwa ajili ya ukosefu, maisha ni magumu.
Okay.
Kuna na wengine wanafanya kwa ajili ya tamaa zao, kwa sababu vitu vipo, lakini anaenda tu hivyo. Sasa hizo pesa ulizozitoa nje, mwanaume mwingine amekupa, ukafika sokoni ukanunua chakula kama nyama, mikebuka, chochote tu kile, ukapeleka nyumbani kwenda kupika, yani ujue ni uchawi umepeleka nyumbani.
Umejiroga mwenyewe.
Yani watoto hapo, mara unakuta watoto wanaanza kuumwa magonjwa ambayo hayajulikani, mara maupele upele, mara tumbo kuvimba, mara nini. Na mtu ambaye anazoea haya mambo, ukifika tu kwenye mji kama huo, kuna mara tu ukiangalia tu mtoto, hali ya mtoto, unasema pana, kivyovyote vile yawezekana ni wazazi ndo wamesababisha haya mambo.
Ndio amesababisha.
Sasa hapo mtoto anaweza akafa, kwa sababu huyu hata upeleke hospitalini namna gani kwenye haya mambo hawezi, mpaka uweze kuwapata wazee waweze kujua jinsi gani watatengeneza.
Wazee wa asilia. Okay.
Kama hapo zamani walikuwa wanatafuta majani, wanapiga piga majani. Afu kama ni kuoga, kama ni kunywa, hayo yote yanaisha. Ndapo ulienda kinyume na mila na desturi, watu walikuwa wanajua jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Na endapo unasema, kwa sababu kuna mwingine umeshafanya hilo, unasikia tena aibu ya kuweza kuongea.
Okay.
Mtoto unakuta anakupita, mtoto anafariki pasipo ya wewe kujua.
Ya, mzee, kama gisi nimekuelewa, ina maana kinachosababisha vifo vya mapema ni watu kutokuheshimu mila na chakula yenye kemikali.
Ndiyo. Ndiyo. Kutokuheshimu mila ni sababu, mfumo wa sasa, ndiyo, hayo yote huwa yanasababisha. Sababu zingine zinaweza zikawepo, lakini hizo kabisa ni sababu nyeti ambazo zinafanya watu kuweza kufa kabla ya siku, tuseme hivyo.
Okay. Ya.
Ndiyo.
Ya, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, ya kijana mwenzangu, endapo bado hujajua mila na desturi ya kabila lako, endelea kufuatilia Abedi TV, utapata mengi sana, na tunatakiwa kuheshimu mila na desturi, tuishi miaka mingi kwenye dunia ya Mungu.
Ndiyo.
Ukienda tofauti basi miaka 30 40 utakuwa umejikata, utakuwa umefariki. Tunatakiwa kuheshimu mila na desturi ili tuishi miaka mingi. Asante sana mzee wangu kwa siku ya leo, umetuelimisha mengi sana kuhusiana na mila na desturi. Lakini pia ningeomba ushauri wako, na unashauria nini wanajamii wa kabila ya Kifuliru, lakini pia vijana ambao bado kabisa hawajakuwa kwenye mwelekeo wa kujua au kufuatilia mila na desturi, unawashauri nini?
Asante sana, niweze kukushukuru, niweze tu kuomba Wafuliru wote, na si kusema tu eti mpaka vijana, hapana. Kuna hata wengine unakuta ni baba mzima lakini hataki kufuatilia mila yake.
Okay.
Ni vizuri sana akasogelea watu wote, Wafuliru wote wajikite kwenye kutaka kujua mila na desturi zinasema nini, ili kwamba baada ya kujua na wewe utafundisha watoto wako au utafundisha watu wengine, na moja kwa moja hao ambao watakuja nyuma yetu wao wanajua asili inaendaje, asili inasema nini, wasije wakaanguka kwenye mambo bila ya kujua. Unakuta kuna hata mwingine anaanguka au anafanya jambo kwa sababu alikuwa halijui, unakuta mambo yanamfika shingoni au inafika mpaka kupoteza watoto, kupoteza hata watu wazima kwa sababu ya kutokujua. Kwa hiyo ni vizuri sana wasiendekeze kusema kwamba sijui Yesu ameshamaliza kila kitu, sijui hayo yameshapitwa na wakati. Hapana, kuna mila ambazo ni lazima tuweze kuziheshimu, lakini zile ambazo zimepitwa na wakati zinajulikana, kwa sababu hata kwa Kifuliru kuna baadhi ya mila mpaka sasa hivi zimesha.
Kama mila ipi ambayo imepitwa na wakati kabisa?
Kwa mfano kama kwa leo ni adimu sana, kwa sababu enzi hizo kama babako anafariki alafu alikuwa na wanawake watatu wanne, ulikuwa wewe ambaye umerithi, wewe mtoto ulikuwa unalazimika au sheria ilikuwa inakuruhusu uweze kuoa mamako mdogo.
Okay. Mamako mdogo.
Ndio alikuwa anaita kashamba la kaisho.
Okay.
Kashambala. Na maana yule mwanamke mdogo wewe ilikuwa unatakiwa uweze kuendelea kuzaa naye.
Okay. Okay.
Basi kwa sasa kufatana na maendeleo, kufatana na nini, hii asili imeshapungua, imeshaisha kabisa.
Hii mila ikapitwa na wakati kabisa.
Kama hiyo imesha, kwa sababu huwezi ukaenda ukaingia pale ambapo babako mzazi alikuwa anaingia.
Yeah. Babako alikuwa yeah.
Hiyo kabisa ni mwiko huo, umeshapita hivyo. Lakini pia tuseme kama vile mtu ambaye alikuwa amezaliwa, amekuwa mpaka amefikia umri, lakini hajazaa, hajaoa. Akifariki mtu huyo enzi hizo ilikuwa inatakiwa mpaka aweze kupita kwenye dirisha kwa kwenda malaloni.
Ndio.
Lakini enzi zetu kama hivi tulivyo, unakuta ni vigumu sana. Kwanza kwa mfano nyumba yenyewe ni imejengwa kisasa, hakuna namna ya kutoboa.
Okay.
Kuna hata wengine akifa anabaki huko huko hospitalini monchwari, anatoka kule moja kwa moja anaenda. Kwa hii ya kusema kwamba aje aletwe ili akapitishwe dirishani, unakuta ni vigumu sana, hilo halifanyiki.
Dirishani, okay. Oh.
Kama enzi hizo mwanamke ambaye angefarikigi na ujauzito na mimba, ilikuwa wewe mume wake pamoja na mwingine ambaye ameshafiwa namna hiyo, mnachukua ile maiti mpaka huko porini, sehemu ya majiwe majiwe huko, afu huko unachukua kama ni kisu, unakata, unatoa kile kitoto, unaacha hapo hapo, ili kwamba kama ni wanyama wa porini waje wararue na yaishie huko.
Okay.
Sasa kwa sasa kufuatana na mila na desturi ni jambo ambalo haliwezi likapata tena wakati, hata serikali baadhi ya mambo haiwezi kukubali.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo mila imeshaenda na wakati, lakini kuna baadhi ya mila ambazo ni lazima tuweze kuziheshimu, kama hii mambo ya kuweza kurithi.
Yeah.
Kurithi ni halali kabisa, lakini unakuta wengine mara wanasema oh, ni Wakristo, unakuta anafika pale anasoma tu neno la Mungu, mambo mengine anaishia hapo. Hapana, hata kama uko Mkristo nikwambie kwamba Mungu hajakataa mila, hata Yesu hajakataa mila.
Mila. Ndio.
Asante sana.
Ya mzee wangu, kuna swala lingine kama swali la mwisho hivi.
Ndio.
Sasa hivi vijana wamejikita sana kwenye kufuga nywele, anatia nywele kama dread.
Ndio.
Wengine wanavaa masuruali chini ya makalio, lakini pia wanawake wanakuwa wenyewe kuvaa masuruali,
Ndio. Ndio.
wanawake wanakuwa kwenye matatu, wanaume hivyo hivyo.
Asante sana. Umekumbusha jambo la msingi sana.
Yeah. Niulize, kwa wakati wa zamani mila yetu inaruhusu mila ya Kifuliru?
Yaani kufatana na maadili ya Wafuliru, jinsi ya kuishi.
Ndio.
Yaani Mfuliru kwanza ni mtu ambaye ni mustaarabu, ni mtu wa kujiheshimu.
Yeah.
Katika mvalio, kwa sababu tupo kipindi cha sasa, ni lazima uweze kuvaa suruali, kama una mkanda unaweka vizuri kiunoni, na shati yako ya mikono mirefu au mifupi sawa, yani unajistiri vizuri.
Yeah.
Na kufatana na kunyoa kwenyewe, kawaida Mfuliru ni mtu ambaye anaonekana ni msafi, ananyoa vizuri, nategemeana anahitaji kunyoa aina gani, kwa sababu tangu enzi hizo palikuwepo na aina ya kunyoa.
Okay. Okay.
Kuna wengine walikuwa wananyoa ambayo inaitwa ishule. Yani ananyoa kama vile hapa anabakiza nywele.
Nywele. Okay.
Wengine walikuwa wanafuga tu nywele zake kistaarabu, alafu anachanua tu vizuri, na si kwamba aweze kuanza kusuka kama vile mwanamke, kwa sababu mtu akiwa amesuka sijui Rasi sijui nini, hizo dread hizo.
Okay. Zile rasi Okay.
Yaani ukikutana naye tu moja kwa moja, picha inayokuja unaona kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Unaanza kumfikiria mambo mengine, labda huyu ni mhuni, labda huyu ni mwizi, labda huyu sio mtu mzuri. Kwa hiyo Mfuliru ni mtu ambaye hawezi akaenda kwenye hayo mambo ya kufuga nywele na kuweza nywele zenyewe sawa, lakini kuweza kufunga rasta hapana, rasta kabisa hapana, au dread hapana. Lakini pia kuweza kuvaa mpaka nguo ya ndani inaonekana, hayo inakuwa ni kinyume na maadili ya Kifuliru. Lakini pia kwa wasichana, na ndio maana nikasema mwanzoni ni vizuri sana uweze kujifunza ni aina gani ya msichana unahitaji kuoa. Msichana ambaye anakwenda nusu uchi, wengine wanavaa sijui suruali, wengine wanavaa sijui vimini, mpaka yani yeye anavaa vile ili kwamba watu wampende.
Vile vimini. Okay.
Lakini kiukweli huyu hawezi akaja kawa mama atakayezaa Mfuliru wa kweli wa asilia. Mama Mfuliru anavaa kwa kujistiri, kama ni vitenge, kama ni viwili sawa, anavaa vitenge vyake, anajifunga vizuri, nguo yake kama ni libaya anafunga vizuri, mpaka ukikutana naye na huku nywele amefunga kitambaa chake vizuri, ukikutana naye unasema huyu kabisa anavaa kama Mfuliru, mwanamke wa Kifuliru. Na maana ni vizuri sana kuweza kujistiri mabinti wa Kifuliru. Si vizuri kuweza kuvaa kama vile wahuni, kama vile wacheza sinema, sijui wacheza nini. Hapana, ni vizuri kuweza kukaa katika hali ya kujiheshimu na kuweza kuheshimisha kabila lako la Wafuliru.
Unawashauria nini vijana ambao wanafahamu mambo kama na hayo, wa kike pia wa kiume au wanawake?
Ndiyo, niweze tu kuwapa ushauri waweze kurejea kwenye misingi ya asili, waweze kuwa na mwenendo mzuri.
Ndio.
Kama ni kuvaa, wavae tu nguo za kuficha maumbile yote, si kwamba kuna wengine wanavaa nguo mpaka unakuta kabisa amefunga maumbile ili kwamba uweze kuonekana. Hapana, hapana kabisa. Waweze kurejea. Kama ni suruali, vaa suruali yako ifike kiunoni vizuri. Kama hauna tafuta hata kamba. Watu wa zamani walikuwa wanatafuta hata kamba inashika vizuri suruali, afu nashusha, unatembea bila taratibu. Kwa hapo unakuta mambo yako vizuri, na si kwamba uanze kulinganishwa kama vile mvuta bangi au muhuni fulani, hali wewe ni mtu ambaye unajiheshimu. Ni vizuri sana usiweze kutukanisha kabila lako. Ni vizuri uweze kurejea katika hali ambayo itakuheshimisha wewe, lakini pia na familia yako.
Asante sana mzee wangu, ni kushukuru sana kwa muda wako na kwa ajili ya kuelimisha zaidi sana kwa ajili ya kabila hili la Kifuliru.
Ndio. Asante. Ndio.
Naamini mpenzi mtazamaji wa Abedi TV Jicho la Jamii ameelimika sana, na hii sio mara ya mwisho kuwa na kiongozi au mzee wetu wa mila na desturi ya Kifuliru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia tutamwalika kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendeleza kipindi hichi cha mila na desturi kwa kutuelimisha zaidi sana, tujue nini kinachofanyika kwenye mila na desturi ya Wafuliru. Mzee wangu nikushukuru sana kwa muda wako na karibu kwenye makazi yetu.
Asante sana. Asante, tunashukuru.
Tuendelee uwe pamoja nasi kwa ajili ya kuelimisha jamii yetu ya kabila ya Kifuliru na wengineo ambao hawajui mila na desturi ya Kifuliru, na wataelimika zaidi.
Sawa sawa. Ndio, uweze kuwa Mfuliru.
Inawezekana alikuwa anahofia kuja kuoa katika kabila la Kifuliru, lakini akielewa na akielezwa mzuri sana kufuatana na vipindi vyetu, naamini ataingia kwenye kabila la Kifuliru, ataoa bila shida yoyote ile.
Ndio. Asante sana. Ndio.
Na karibu tena ndugu mtazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani. Ulikuwa na mtangazaji wako Sadma Maisha, na nyuma ya kamera yuko Bosco B. Na pia ningehitaji neno la mwisho mzee wangu kwa ajili ya wana Abedi TV.
Tunashukuru sana, labda tuweze kuwaalika muwe wafuatiliaji sana tena kwa wingi wa vipindi hivi, lakini pia tuwashukuru wale ambao ni wabunifu haya mambo, ili kwamba watu wote waweze kurejea kwenye mila na desturi. Asanteni sana.
Asante sana.
Ndio.
Usikose kulike, kucomment, kusubscribe channel yetu ya Abedi TV kwa ajili ya kupata update nyingi za Abedi TV. Asante. Abedi TV, jicho la nyumbani.